Halo, namaste. Tutafanya yoga ya beginners kabisa, wale wa mwanzo kabisa ambao wanahitaji kuanza mwanzo kabisa, mwanzo. Tutaenda chini kwenye child pose ambapo utafungua magoti kama hivi mapana, na utaenda chini, utatuliza viwiko vyako na mikono chini, utatuliza pia kichwa chako chini. Ruhusu mwili wako ukae hapa kwa sekunde kadhaa, au kama huu mkao ni mgumu, unaweza ukakaa mkao huu hapa, ukaweka viwiko chini, ukaweka na magoti chini na ukakaa hapa. Ukiwa hapa, endelea kupumua pumzi ndefu ndani ili kurudisha fikra zako kwenye zoezi la yoga. Pumua ndani taratibu, pumua nje taratibu, kurudisha fikra zako kwenye pumzi na kwenye mwili. Ukiwa tayari, nyanyua mikono juu, sasa imenyooka. Nyosha mkono wa kulia mbele, nyosha mguu wa kushoto nyuma. Kama mguu hauwezi kunyanyuka juu, unaweza ukaweka chini na vidole vya miguu vikawa ndivyo viko chini kama unavyoona wa kwangu. Kumbuka kusimamisha hii video ili uweze kuangalia zaidi na kujifunza namaanisha nini. Endelea kupumua hapa ndani na nje. Yafanye macho yako yatulie sehemu moja, yasitange tange sehemu nyingi. Baada ya pumzi 3 mpaka 5, badilisha mkono na mguu. Nyosha mkono wa kushoto mbele, nyosha mguu wa kulia nyuma. Yafanye macho yako yaangalie kitu kimoja tu. Pumzi ni ndefu na yenye utulivu. Kama mguu wako hauwezi kwenda juu, unauweka chini tena. Endelea kupumua, endelea kuwa kwenye mwili wako. Unausikiliza mwili na unasikiliza kinachotokea ndani yake. Pumua 3 mpaka 5 hapa, rudisha mkono chini. Ukiwa hapa, anza sasa kufungua mgongo wako, anza kuamsha mgongo wako kwa kuchezesha chezesha, kwa kutembeza kona mbalimbali, kwa kuvunja vunja mabega na kuyanyumburisha, kama vile unavyocheza ngoma za kitamaduni za Kiafrika. Zile ngoma za Kiafrika zilikuwa na sayansi ndani yake ya kuamsha nguvu ya mwili, nguvu ya kiakili na kihisia. Kwa zicheze hapa, zikumbuke hapa, na pumzi yako pia ikiwa nyingi. Itakusaidia sana kuondoa uchovu wa migongo, maumivu, kukaza kwa migongo baada ya kuwa umekaa siku nzima ama umesimama kwa muda mrefu au umekaa kwa muda mrefu au umeinama kwa muda mrefu. Nenda kila kona, ukifuata mwendo wa saa na una reverse, unaenda kinyume cha mwendo wa saa. Naamini mpaka hapo, kama wewe ni beginner, mikono yako itakuwa imechoka. Rudi ukae hapa kwenye kisigino. Kama huwezi kwenye kisigino, ukalia visigino, basi simamia magoti, anza kutembeza mikono yako, anza kutembeza mikono yako, anza kuivuta, unanyosha vidole, unanyosha viwiko, unanyosha mabega, sehemu zote za mabega, unakuja unanyosha shingo, pande zote za shingo unazinyosha, unazizungusha. Na kama huwezi kutumia magoti kama hivi kutokana na maumivu, unaweza hata ukasimama kabisa. Unaweza hata ukasimama ukafanya yote hayo ukiwa umesimama, na ukashika kiuno ukakizungusha ukiwa umesimama, zungusha upande wa pili, na ukiwa tayari nenda chini, tafuta jinsi ya kufika chini, kaa chini, nyosha miguu, tuliza kwenye meditation, tuliza akili yako kwenye mwili, fumba macho yako, rudisha akili yako yote na mawazo kwenye pumzi, ukipumua ndani, ukipumua nje. Au kama kukaa hapa pia unakuwa haujisikii vizuri, unaweza ukalala kabisa chini. Unaona ninavyojisaidia kwenda chini na mikono yangu, viwiko vyangu, hatimaye nalala chini. Unaweza ukalala hapa ukafumba macho yako ukaendelea kupumua, ukaachia pressure ya mwili iondoke, ukaachia pressure ya kihisia zikutoke jinsi unavyozidi kupumua, ukaachia pressure ya fikra na mawazo ya kutoke kwa jinsi unavyoendelea kupumua. Na utalala hapa kwa kadri unavyoweza. Hapa ndipo utakuwa umefikia mwisho wa yoga yako ya mwanzo. Namaste.